Katika stori za Biblia hii leo tunakiangazia kitabu cha Waamuzi, na hapa tutamwangazia shujaa wa imani aitwaye Gideon mwana wa Yoashi, shujaa wa imani ambaye aliongoza wana wa Israeli dhidi ya uvamizi wa tawala za kigeni kwa takriban miaka 40. Tutaangazia kwa ufupi maisha ya Gideon kwa kuangalia changamoto alizokutana nazo na mafanikio aliyopata katika maisha yake. Biblia imemworodhesha Gideon ikimtaja kuwa ni miongoni mwa watu mashuhuri waliofanya mambo makubwa katika ulimwengu wa imani. Imeliorodhesha jina lake ikimtaja sambamba na mababu wa heshima wa taifa la Israel katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 11. Historia ya Gideon inapatikana hasa katika kitabu cha Waamuzi kuanzia sura 6 mpaka sura 8, ikieleza namna ambavyo Mungu alimuita katika utumishi, matatizo ya kijamii ambayo alikutana nayo na ugumu wa vita ambayo alikuwa anapambana nayo. Alipokuwa kijana mdogo, hakudhani kama kuna siku atakuja kuwa kiongozi, ataweza kuyabeba majukumu makubwa ya taifa lake. Hii ni kwa sababu alizaliwa katika familia duni. Alizaliwa kwenye moja ya familia maskini zaidi katika jamii yao. Akiwa kijana mdogo, alishuhudia manyanyaso mengi kutoka kwa wavamizi ambao walikuwa wanatawala kimabavu katika taifa lao. Wakati huo hakukuwa na shujaa katika Israel aliyeweza kusimama mbele ya majeshi ya wavamizi. Wengi miongoni mwao walikimbia kujificha katika mapango, mabonde na milima, na baadhi yao waliuawa. Wakiwa katika dhiki hii kubwa ya utumwa, Mungu alimtuma nabii kuambia wana wa Israeli juu ya uovu ambao wameufanya, na uovu ambao walikuwa wameufanya ndiyo ulikuwa sababu ya Mungu kuwatia katika utumwa huu. Ni moja kati ya wakati mbaya kuwahi tokea katika taifa la Israeli. Ni wakati ambao askari wa Midian walikuwa wametapakaa katika njia kuu, katika masoko na katika mashamba, wakiharibu mazao na wakichukua mali za wana wa Israeli. Wana wa Israeli walianza kulilia Mungu wakimsihi awarehemu katika dhiki ambayo wamewakuta. Walimsihi Mungu awatoe katika makucha ya utumwa wa watu wa Midian. Mungu akatazama mateso ya watu wake, akaona kilio cha watu wake, na kikubwa zaidi ni utayari wa mioyo ya watu wake kutaka kumrudia. Mungu akamtuma malaika, na hapa ndipo safari ya Gideon ilipoanzia. Gideon akiwa ndani ya mji wa Ofra yalipokuwa makazi yao, akiwa amejificha kwa hofu ya kuogopa askari wa Midian, alitokewa na malaika wa Bwana. Malaika alikuwa na habari njema kwa taifa lake. Malaika alimweleza, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa, enenda kwa uwezo wako huo ukawaokoe wana wa Israeli dhidi ya mikono ya Wamidian. Na hapa ndipo safari ya Gideon ilipoanzia. Kabla ya kuangalia mafanikio ya safari ya Gideon, ningependa tuangalie sauti za ukinzani zilizokuwa zikimzuia mtumishi huyu kusonga mbele. Ijapokuwa Gideon alikuwa anamwamini Mungu juu ya mambo aliyosikia kwa habari ya neno la Mungu, bado alikuwa anasongwa na wasiwasi wa kushindwa kutokana na ufahamu aliyokuwa nao. Ufahamu wa Gideon haukuwa umejengwa katika uweza wa Mungu, ulikuwa umejengwa zaidi katika uzoefu na taaluma za kibinadamu. Kila mara alipokuwa akifikiri juu ya uweza na ukubwa wa adui alikuwa akipigana naye, alikuwa anapata wasiwasi na kutokujiamini. Hili ni moja kati ya mambo ambayo yanaweza kutuathiri hata sisi, ikiwa tu ufahamu wetu utajengwa zaidi katika uzoefu na taaluma za kibinadamu kuliko neno la Mungu, hatutaweza kumshinda adui. Changamoto nyingine aliyokutana nayo Gideon ni kuwa alikuwa amezungukwa na jamii ambayo watu wake walikuwa wameacha kumwabudu Mungu na wamegeukia miungu mingine, na hili ndio lilikuwa tatizo kubwa zaidi. Ndio sababu ambao walifanya Mungu awatupe katika utumwa. Mtihani wa kwanza wa Gideon ulikuwa ni kurejesha jamii yake katika mstari sahihi wa imani, kuacha kuiabudu miungu ya kigeni, miungu isiyoweza kuwasaidia katika matatizo yao, imani ambazo zimekuwa chanzo cha matatizo na migogoro katika jamii yao. Lakini ni kwa namna gani kijana aliyezaliwa katika umasikini, kijana asiyepewa heshima katika jamii yake, anaweza kuleta mabadiliko katika jambo nyeti kama hili katika taifa lake? Watu watanionaje? Ama watu watanichukuliaje? Ni maswali ambayo huwa tunakuwa nayo na pengine ndiyo mambo yanayotukwamisha kufikia ndoto zetu. Tunapaswa kuyakabili mambo haya kabla hata hatujamkabili adui. Ikiwa tutashindwa kujibu maswali haya, basi tutakuwa tumeshindwa kabla hata ya kumkabili adui. Gideon aliweza kuvuka vizuizi vya maswali haya na mengine ambayo yanafanana na haya, akasonga mbele.
Mtihani wa pili wa Gideon ulikuwa ni kulikabili jeshi la Wamidian na kuwatoa wana wa Israeli katika utumwa baada ya kuwa amefanikiwa kuirejesha jamii yake katika mstari sahihi wa imani. Ijapokuwa alikutana na sauti ambazo zingeweza kumzuia, safari hii alikuwa na ujasiri na Mungu alimuonesha ni kwa namna gani yuko pamoja naye. Kwa uwezo wa Mungu, Gideon aliweza kulishinda jeshi la Wamidian lililokuwa na askari zaidi ya 100,000 akiwa na askari 300. Kwa miaka 40 akiwa mwamuzi katika taifa la Israel, hakuna mtu aliyeweza kusimama mbele ya Gideon. Mungu akamfanya kuwa mtu mkuu na kuwa miongoni mwa mababu wa heshima katika taifa lake. Moja ya fundisho la msingi ambalo tunaweza kujifunza kutoka kwa Gideon, shujaa wa imani, mwana mapinduzi ama Yerubaal kama ambavyo wao walimuita, ni kuwa tunapaswa kuishinda hofu ili tuwe silaha ya mapinduzi katika jamii zetu. Tunapaswa kumjua Mungu na kuamini katika uweza wa nguvu zake pasipo kuyumbishwa na mitazamo ya kijamii.